Anatutakia mema baba mwisho, anatutakia mema baba mwisho,
anatutakia mema baba mwisho, anatutakia mema baba mwisho.
Viva vijana, viva!
Viva!
Oye!
Oye!
Viwanja hivi tumevipata kupitia kwa mkurugenzi wetu makini ndugu yetu Khalidi pamoja na Mheshimiwa DC. Tulipowapelekea ombi nao bila kusita wakatupatia viwanja. Eneo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna kiwanja cha kwanza ambacho kipo ploti namba 493 chenye ukubwa wa square mita 605. Hiki ni kwa ajili ya ujenzi wa nyumba wa katibu wa CCM wa wilaya. Lakini kiwanja cha pili kipo kwenye ploti namba 491 kina square mita 596. Hiki ni kiwanja kwa ajili ya umoja wa wazazi. Lakini tuna kiwanja ploti namba 504 chenye ukubwa wa square mita 572. Hiki ni kwa ajili ya nyumba ya katibu wa UWT. CCM oye! Lakini vile vile tuna kiwanja chenye ukubwa wa square mita 520. Hiki kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya umoja wa vijana. Umoja wa vijana wenzetu wajiongeza kwenye vile viwanja ambavyo tulipewa kwa ajili ya matumizi ya ofisi, wao wakajenga na nyumba kule. Lakini kwenye maombi na wao tumewaombea. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa mkurugenzi na timu yake ya ardhi kwa jitihada zao kuhakikisha kwamba tunapata viwanja hivi. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi utaanza mara moja. Na tunatamani sana sana wewe uje uweke mawe ya msingi ya nyumba za watumishi wa Chama cha Mapinduzi. Na sio mbaya mtaa huu kama utaitwa mtaa wa CCM.
Kupata viwanja vya namna hii vizuri ni moja ya jitihada kubwa sana ambazo tunazifanya. Na hili ni moja ya agizo la Chama cha Mapinduzi kwamba kila ngazi ya chama tuwe na maeneo, tuwe na ardhi, tuwe na viwanja, tuwe na mashamba na tuwe na miradi. Kwa hiyo mradi mmojawapo huu ni wa nyumba za watumishi. Sasa kama zikijengwa nyumba za watumishi, kwanza watumishi watarahisishiwa maeneo ya kuishi badala ya kupangapanga mitaani, watakuwa na maeneo maalum ya kuishi. Lakini la pili, mnaongeza hadhi ya chama chetu, kwa sababu chama chetu ni chama tawala, ni chama kikongwe, ni chama kiongozi. Kwa hiyo kuwa na makazi ni majukumu yetu, ni wajibu wetu. Kwa hiyo mimi nawapongezeni sana kamati ya siasa ya wilaya mliyeamua kutafuta hivi viwanja na hatimaye mmevipata. Na leo mmenialika kuja kuvikagua hivyo viwanja. Lakini la pili ni washukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa jitihada zako za kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinapata viwanja, ukishirikiana na mkurugenzi mtendaji na wataalamu wote. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunawashukuru sana. Lakini pia mwenyekiti wa halmashauri tunakushukuru sana kwa namna ambavyo umeshirikiana kwenye halmashauri yako kuona viwanja hivi vinapatikana vya Chama cha Mapinduzi. Wito wangu kwa viongozi wa chama, viwanja tumevipata, maeneo mengine mpaka tuna migogoro ya kunyang'anywa viwanja au kuingiliwa viwanja hivi na watu wengine kwa sababu ya kuchelewesha swala la ujenzi. Na kama mlivyonieleza kwenye taarifa kwamba mnataka kuanza ujenzi mara moja, ni matumaini yangu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wilaya ya Nyasa hatuwezi kushindwa kujenga. Kwa hiyo fanyeni hizo jitihada na ili ikiwezekana nyumba hizo zijengwe na watumishi muweze kuhamia huko. Hilo kweli nawapongeza sana na muongeze juhudi sana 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 mwenyekiti.
Asante.
Ya kuhakikisha hili zoezi linakamilika. Sisi tunawashukuruni sana,